Sharika, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku muhimu kwenye historia ya kanisa, na mimi leo kwenye hii siku muhimu nimeamua tu tutazame ujumbe kwenye kichwa cha habari kinachosema mtumikie Bwana kwa kuwa ni wakati wako. Ndio nini kichwa nachotaka tuangalie, umtumikie Bwana kwa kuwa ni wakati wako. Mtumikie Bwana kwa kuwa ni wakati wako. Wakati naendelea kutafakari, Yesu anaingia hekaluni kwa shangwe. Yesu, watu wanatamani kuona hivi yuko wapi? Hivi ni nani huyo? Hivi yuko yani ni kama kila mtu anatamani, anataka kuona huyo Yesu ni wa namna gani. Watu wote. Yesu anaingia. Pamoja na kusherehekewa kote, yeye alifanya lilompeleka. Kwamba nyie mmefanya hii nyumba kuwa sio. So, we fanya, ondoa hizi meza. Alitumika kwa wakati wake. Alitumika. Ingekuwa rahisi sana kwa Yesu kwa ule ukaribisho aseme wacha niishie hapa. Lakini bado alitumika lile ambalo Mungu anampa kufanya afanye. Na mimi natamani kusema na sisi kwa dakika chache tu kwamba Mungu ametuweka maeneo alikotuweka kwa kusudi na kwa wakati. Mungu ametupa kuwa SUA kwa muda, hatutaishi hapa milele. Kuna wakati tutahamia sehemu fulani, tutakaa sehemu fulani, kuna ofisi fulani, tutahamia hapa, tutakuwa hapa. Alipokupa ni kwa kusudi. Ule mtaa unaoishi ni kwa kusudi na kwa wakati. Ofisi aliyokupa hapa SUA ni kwa kusudi na kwa wakati. Kuwepo hapa kwenye usharika ni kwa kusudi na kwa wakati. Nasema na wewe, mtumikie Mungu kwa kuwa ni wakati wa kwako wa kumtumikia Mungu. Hivi mnaweza kunipungia mikono mkasema amen? Mtumikie Mungu kwa kuwa ni wakati wa kwako na ni kwa ajili ya kusudi la kwako. Ile Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza unakumbusha vizuri sana ya kwamba unasema jambo jepesi kwamba kila jambo na